Yako mpenzi mtazamaji wa Sunny TV, karibu karibu ndani ya kipindi cha elimu ya mpiga kura, ambapo hapa tunapata kujifunza mambo mengi kuhusiana na masuala ya upigaji wa kura na mambo mengine yanayohusiana na upigaji wa kura. Na kama ilivyo ada na kawaida, unakuwa nami Nadia Abdallah, lakini nakuwa siko peke yangu, na leo nipo na ndugu Maulid Ame Mohamed ambaye yeye ni mkuu wa kurugenzi wa huduma za sheria, lakini pia nipo na ndugu Juma Sanifu Sheha ambaye yeye ni mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Hao ndio ambao tupo nao, na leo tutazungumzia kuondoa waliopoteza sifa ya mpiga kura, yani mpiga kura ambaye amepoteza sifa ya kuwa mpiga kura. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante.
Asante.
Naam, tupo ndani ya elimu ya mpiga kura na tunaendelea kuwaelimisha wapiga kura kuhusiana na elimu hiyo, masuala mbalimbali yanayohusiana na upigaji wa kura. Na leo tunakwenda kumzungumzia huyu mtu ambaye amepoteza sifa ya kuwa mpiga kura. Tuanze kwako.
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyoeleza awali kwamba tumo katika kipindi cha elimu ya wapiga kura na tunaendelea na suala zima la uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria ni kwamba kunakuwa na daftari la kudumu la wapiga kura ambao ni orodha ya wapiga kura wote ambao wana sifa za kuweza kuwa wapiga kura wakati wa uchaguzi. Sasa katika ile orodha ambayo imeweka majina ya wale wapiga kura, kunakuwa na wapiga kura ambao wamepoteza sifa sasa kuwemo ndani ya lile daftari. Hao ndio tunazungumzia leo kwamba yumo ndani ya daftari lakini amepoteza sifa, sasa hatakiwi tena kuwemo ndani ya daftari, anatakiwa atolewe ndani ya daftari. Kwa hao ndio ambao tutazungumzia leo kwamba mpiga kura ambaye amepoteza sifa za kuwemo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Na hii inatokeza kwamba afisa uandikishaji wa wilaya kama tulivyosema awali kwamba yeye ndio ana majukumu la kuhifadhi ile daftari la wilaya husika. Kwa hivyo pale atakapobaini kwamba anatakiwa alipitie ile daftari, na pale atakapobaini kwamba kuna mpiga kura ndani ya daftari ile hana sifa tena za kuwa ndani ya daftari, basi afisa wilaya husika anatakiwa amuondoe yule mpiga kura ambaye.
Tuje kwako mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura pamoja na mawasiliano ya umma, huyu mtu ambaye alipoteza sifa ya kuwa mpiga kura, na kwa nini anapoteza sifa ya kuwa mpiga kura?
Asante ndugu mtangazaji, kwa faida ya wapenzi watazamaji. Kwanza tunarudi nyuma kidogo hapo ambapo alipoanza mkuu wa kurugenzi wa huduma sheria, niongeze kitu kwamba kama tutakumbuka kipindi kilichopita tulisema kwamba zoezi la uendelezaji linahusisha huduma mbalimbali zinazotolewa katika ofisi zetu za wilaya ambazo zinawahusu wale ambao wamo ndani ya daftari. Sasa miongoni mwa huduma za uendelezaji ambazo zinafanywa katika ofisi yetu ya wilaya, mojawapo ni kuwaondoa wapiga kura ambao waliopoteza sifa. Sasa wepo wapiga kura waliopoteza sifa, kuna wapiga kura namna tofauti ambao waliopoteza sifa. Maanake kupoteza sifa, inawezekana mtu akapoteza sifa kwa kufariki. Hii ndio sifa moja kubwa ya kupoteza sifa kuwa mpiga kura. Maanake mtu kama kashafariki hataweza kujitokeza siku ya kupiga kura. Lakini pia vile vile sheria yetu ya uchaguzi inataka kwamba katiba kwanza imetaka kwanza mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa Zanzibar awe Mzanzibari. Sasa inapotokezea kuna mpiga kura ameandikishwa katika daftari la wapiga kura ni Mzanzibari, lakini kwa bahati katika mazingira kutafuta maisha imetokezea yule mpiga kura akawa na uraia wa nchi nyingine na ikathibitika na watu wakaleta ushahidi kwamba huyu tunamhesabu ni mpiga kura na mpiga kura aliyepoteza sifa, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania mpaka sasa hivi haijaruhusu uraia pacha. Maanake atakuwa na uraia zaidi ya Utanzania. Tumefahamiana eh? Zaidi ya Tanzania, maanake atakuwa na uraia pacha.
Utanzania.
Baadaye tutakuja kueleza mamlaka ambazo anazoweza kuzitumia msimamizi wetu wa uchaguzi ama afisa uandikishaji ili kujiridhisha katika Malalamiko au maombi ya kuwaondoa watu waliopoteza sifa, kwa sababu swala la kumwondoa mpiga kura aliyopoteza sifa sio baada ya kuambiwa tu akafutwa. Hapana, kuna utaratibu wake ambapo mkuu wa kurugenzi wa huduma za sheria ataueleza huo utaratibu, ambapo ili kuweza kufikia hatua za kuweza mtu kuondolewa. Unajua, kumuingiza mtu katika daftari ni jambo rahisi sana, lakini kumuondoa kuna utaratibu wake ambao mkuu wa kurugenzi wa huduma za sheria ataueleza.
Labda tungepata kwa ufafanuzi wa huo utaratibu wa kumwondoa mtu ambaye amepoteza sifa, sasa kumtoa ndani ya daftari.
Asante ndugu mtangazaji. Sawa, pale afisa uandikishaji wa wilaya baada ya kufanya uchunguzi na kwa kubaini kwamba kuna watu tayari wameshapata sifa na wanahitaji kuondolewa katika daftari, kwa atafanya uchunguzi na kama ilivyoeleza kwamba sababu ziko nyingi, zimetajwa mbili, mfano sababu ya kifo na sababu ya kubadilisha uraia. Kwa hivyo kwanza taasisi inayohusika ni taasisi inayohusiana na masuala ya vizazi na vifo. Atakwenda utaratibu kule kuangalia ikiwa amepata taarifa kwamba kuna mtu fulani katika jimbo fulani amefariki, kwa hivyo anahitajika kuondolewa katika daftari. Kwa hivyo yule afisa uandikishaji atafanya uchunguzi kule katika taasisi inayohusiana na vizazi na vifo kwamba je, kweli huyu mtu amefariki, sababu kule kuna taarifa zinakuwepo kule ambao wale watu wamefariki, taarifa zao zinakuwepo hapa nini. Lakini vile vile taasisi nyingine ataweza kuipata kupitia kwa sheha wa sheha husika. Kwa hivyo ataenda kwa sheha wa sheha husika kumuuliza kwamba tumepata taarifa kwamba bwana fulani au bibi fulani ambaye katika jimbo hapa amefariki. Sheha anakuwa naye na taarifa zile anazo ambazo zipo, anaweza akapata taarifa kule. Lakini taasisi nyingine ni taasisi inayohusiana na mambo ya uhamiaji, afisi ya uhamiaji. Afisi ya uhamiaji wao wanaweza kumwambia bwana, ni kweli kuna mtu bwana huyu amebadilisha uraia na sasa hivi sio raia tena wa Tanzania. Kwa hivyo hizi ndio taasisi ambazo zinahusika na masuala hayo, na baada ya kujiridhisha yule afisa uandikishaji kwa kufuata miongozo ya tume ya uchaguzi, basi anaweza kumuondoa yule mpiga kura ambaye amekosa zile sifa katika daftari.